Zote wanaokuja juu na malalamiko ni kundi dogo sana, ambao wanaweka ile ajenda pap, alafu sasa wengine wanaingia. Ni sawa, kwa mfano sasa hivi nenda tu popote, wala sio vijijini, hapa Dar es Salaam, nenda huko Tabata, wapi huko, kamuulize mtu eti wewe makato yamekuumizaje? Umsikie atakwambiaje.
Mtaani kumekuwa kuna maneno mengi sana, watu wamekuwa wakizungumza hili na lile kuhusiana na tozo, na kila mmoja amekuwa akitoa maoni yake ambayo huenda yakawa ni sahihi au sio sahihi, kwa sababu watu ambao wanaweza wakatolea ufafanuzi kuhusiana na hili ni serikali. Sasa siku ya leo TAMISEMI wameweza kutoa ufafanuzi kidogo na kutuonyesha ni wapi pesa za tozo zinakuelekea, na hii ni ufafanuzi wa tozo zinazokatwa kwenye simu. Tozo hizo zimeweza kujenga vituo vya afya 234. Yaani kwa tozo za muda mfupi tu ambao tumekusanya, tumeweza kujenga vituo vya afya 234 kwa mikoa 27, na kiasi cha pesa ambacho kimetumika ni bilioni 117. So you can imagine ni kiasi kikubwa sana ambacho kimeweza kupatikana, na tozo hizo zimeweza kusaidia kwa kujenga vituo vya afya 234. Ni kitu kikubwa sana. And by the way, nitakukumbusha kidogo kuhusiana na mahojiano ambayo aliwahi kuyafanya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Alikuwa akizungumza na kituo cha habari cha BBC na aliweza kutolea ufafanuzi na namna ambavyo tozo hizo zinakuwa zinakatwa.
Nadhani lalamiko kubwa la wananchi lilikuwa kuangalia zile kiasi kilichowekwa cha mkato, lakini hawakulalamikia tozo, wamelalamikia kiasi au namna ya makato. Kwa tozo, nashukuru sana wananchi wa Tanzania wamekubali kwamba tozo ile tukichanga, maana ni sawa kwamba Watanzania tunachanga, tukichanga zinakwenda kwenye maji, zitakwenda kwenye vituo vya afya. Kama nilivyokuambia, sasa hivi tumejenga vituo vya afya lakini bado hatujamaliza. Kuna halmashauri au nini wanaita hizi kata 100 na bado hazijapata vituo vya afya. Kwa hiyo kote huko tunataka twende, tuna maboma ya zahanati lazima tuyakamilishe. Sasa hizi huwezi kutegemea tu bajeti ya kukusanywa na TRA waingize tunani, lazima tuangalie njia za ndani tunazoweza tukajiwezesha tukaenda kufanya hivyo vitu. Pia huwezi kutegemea mtu akugaie, kwa sababu wengi sasa hivi wanabadilika kutoka msaada wanaingia kwenye biashara, wote tupate. Kwa hiyo
Lakini wananchi wanahisi mnawabana wao sasa.
kwa faida yao Kikeke, wote tumetoka vijijini na hali za kwetu huko zinajulikana. Watu wanakwenda huko, daraja tu linakatika, watoto hawaendi shule. Daraja linakatika, mama mjamzito anashindwa kufika kituo cha afya. Tukichangishana hapa, tukaenda tukirekebisha ile, kwa faida ya nani? Ni kwa faida yao. Kwa hiyo ni kwa faida ya wananchi sote wa Tanzania.
Kwa hiyo pengine labda waeleweshwe zaidi kwamba.
Hilo sasa ndio jambo la kufanya. Waeleweshwe zaidi, watu wajue makato haya ni ya nini. Lakini Kikeke, nikwambie, siku zote wanaokuja juu na malalamiko ni kundi dogo sana, ambao wanaweka ile ajenda pap, alafu sasa wengine wanaingia. Ni sawa, kwa mfano sasa hivi nenda tu popote, wala sio vijijini, hapa Dar es Salaam, nenda huko Tabata, wapi huko, kamuulize mtu eti wewe makato yamekuumizaje? Umsikie atakwambiaje? Umsikie atakwambiaje? Kwa sababu tumeweka madaraja. Anayetuma pesa ndogo mpaka hapa kiasi chake ni hichi, atakatwa 200 kwa mfano. Anayetuma kutoka hapa mpaka hapa atakatwa 1200, 1500. Anayetuma hapa na hapa atakatwa 10,000 kwa mfano, wale wakubwa wakubwa. So malalamiko haya, hizo hesabu kwa mtu wa kawaida huko chini anayesubiri akajengewa kituo cha afya ni wala hanazo. Hanazo. Hizi ni kelele zinazoanzishwa huku kwenye miji na nini na watu wakazipokea na nini. Lakini kwa sababu kelele zimepigwa na watu, sema ngoja tuliangalie. Tunaliangalia. Kwa hiyo wataalamu wapo wanachakata jinsi tutakavyoweza kulifanyia kazi. Lakini niseme tu kwamba tozo zipo, kuchanga kupo. Sababu hata mimi nachanga, hata mimi kwa mwezi natuma hela nyingi tu kwa jamaa zangu na ndugu, na zinakatwa. Kwa hiyo tutachanga tukafanye maendeleo yetu.